Hello hello guys, mambo vipi? Haya mpendwa wangu jamani, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kumenoga huku jamani, TZ Fashion mambo yamezidi kuchangamka. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kama kawaida yetu vipenzi vyangu, TZ Fashion hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri kila siku, mishono classic every day. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Subscribe channel yetu sasa hivi ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tunaweka taarifa za mishono mizuri hapa. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kujionea mishono ya kisasa, mishono bora kabisa. Lakini pia kubwa kuliko, tunakuwa na top 10 ndani ya TZ Fashion, na top 10 tunaifanya siku ya Jumapili. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibu sana ndani ya TZ Fashion, tuwe pamoja siku ya Jumapili tutakuwa na top 10 ya mishono ya wiki nzima. Kwa hiyo mpendwa wangu, baki na mimi hapa tuweze kuangalia mishono hii mwanzo hadi mwisho. Kwa majina naitwa Madam T, ndio najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibu sana, utaweza kujionea mishono classic, mishono mizuri, mishono pambe ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na pia kupata nafasi ya wewe kuweza kuona mishono classic na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, vitambaa, vitenge, vote tunaweka hapa na tunadiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo mpendwa wangu, hapa nataka tuende tukadiscuss mishono ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Usisahau tu kuweka comment yako mpendwa kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda ndani ya video hii, lakini pia unaweza ukashare au unaweza ukalike kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda. Tunapokea maoni na ushauri, tunapokea kitu chochote ambacho wewe unahisi, lakini kama utakuwa mishono yote umeipenda, basi tupia tu vikopakopa vingi, vimotomoto vingi, ili tujue kabisa mishono yetu ambayo tumeweka hapa basi mmeweza kuifurahia na yote kwenu ilikuwa ni classic. Sasa hapa vipenzi, nataka tu discuss kuhusiana na hii mishono ambayo nimeiweka hapa kwa pamoja, na tutadiscuss baadhi ya parts, sio mishono yote. Lakini pia kama utakuwa umependa rangi utaniambia hapo kwenye comment, utaomba umependa rangi gani. Lakini pia kuitambua mishono hii kwa majina yake nitakuelezea hapa, na mishono hii ina designiwa vipi kwa wale madesigner. Tukianzia na mshono huu hapa, mshono wa batiki jamani. Huu tayari ulikuwepo katika video, kwa hiyo huu ni mshono tu wa kawaida ambao unapatikana ni free size. Mtu yeyote anaweza akavaa aina hiyo ya mshono, ni wa kawaida sana. Mtu anaweza akavaa yoyote na ukatokea sehemu yoyote na kupendeza. Bado tuna still batiki hiyo hapo ambayo tunaiona, ambayo inakuwa ina suruali kwa chini ikiwa na muonekano huo. Lakini pia nikizungumzia kuhusiana na rangi, kuna rangi ambazo ni nzuri na zinachanganyikana vizuri kama cream pamoja na brown. Naombeni jamani kidogo nizungumze kuhusiana na swala zima la rangi ya cream and brown. Jamani, rangi ya cream na brown ni rangi ambazo zinaendana sana. Hata katika maharusi unaweza ukavaa cream pamoja na brown. Inakuwa inaleta muonekano fulani hivi, ni sijui nizungumzieje, lakini inaleta muonekano ambao we mwenyewe ukiuvaa unasema yes, hii nguo ni exactly. Kama nilizungumza nikasema black pamoja na gold, lakini cream pamoja na brown inaendana sana. Let's say unaweza ukashona dress ambayo imechanganyikana na rangi hizo mbili, brown pamoja na cream. Lakini pia kama unafanya harusi, nichukulie ni dress code ya harusi. Nataka nizungumzie kwenye dress code ya harusi. Unafanya dress code ya harusi sababu siku hizi kidogo mambo ya harusi yamekuwa yameenda mbali kidogo. Watu siku hizi wanavaa rangi tofauti tofauti kuliko zamani. Zamani kwa watu wanavaa rangi nyeupe peke yake, lakini sasa hivi unakuta rangi tofauti tofauti. Unaweza ukavaa dress ya cream wewe bibi harusi, alafu then wale mates zako wakavaa rangi ya brown, na mshono ambao unapendeza sana kwenye mates wako ambayo wavae rangi hiyo ya brown, unashona dress ambazo ziko simple sana. Unaweza ukashona dress za mikono mirefu au dress za mikono mifupi, au unaweza ukashona dress ambazo nyuma zinakuwa zina X zimepita kamba ikawa ni mgongo wazi, ni vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Au unaweza kuweka hapa mbele ukaweka vikamba kamba, lakini inatakiwa iwe imetight kutoka kwenye tumbo, hips na kifua.
Ndio zinakuwa zinaonekana vizuri. Kwa hiyo mara nyingi zinapendekezaka sana zikiwa ni ndefu. Ukiweka brown na wewe mwenyewe ukivaa cream unakuwa unapendeza sana. Hata pia unaweza ukavaa cream then ukashika kipepeo cha brown, ukawa una muonekano wa kisasa kabisa. Ama pia unaweza ukachanganya zote mbili kwa wakati mmoja, kwamba ukaweka brown ukaweka na cream, na hiyo yote ni kuleta muonekano mzuri. Tayari nadhani umepata concept fulani ya kuweza kujua mishono ya brown na cream inavyoweza kuchanganyikana hapo. Kwa hiyo ndio maana nikawaambieni kwamba utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba utakuwa unajifundisha mambo mengi ya kuhusu fashion, mambo mengi ya kuhusu mitindo. Kwa hiyo tunaelekeza hapa jinsi ya kuweza kuchanganya rangi, kwa sababu nina imani kwamba watu wengi kwenye kuchanganyia rangi ndio inakuwa ni ngumu sana kwao kujua rangi gani ambazo wanaweza wakazivaa na zikawapendeza. Sio kila rangi unaweza ukavaa na ukapendeza. Kwa hiyo rangi ziko tofauti, lakini pia tunapata ile nafasi ya sisi kuweza kujua ni rangi gani ambayo ina trend sasa hivi. Kama sasa hivi tunajua kuna yellow, kuna purple, ndio ambazo sasa hivi ziko on trending, hizo rangi mbili, na nazielezea hapa everyday. Kwa wale ambao wananifuatilia nadhani watakuwa wanajua naelezea sana hizi rangi mbili ambayo ni yellow pamoja na purple, rangi ya manjano na rangi ya purple, zambarau, nikizungumzia zambarau. Kwa hiyo inakuwa ni rangi moja nzuri, na hizo rangi sasa hivi zinaenda mbali zaidi. Kwa hiyo hata kama ni bibi harusi, basi kama ni bibi harusi unataka kuchagua rangi, hizi rangi sasa hivi zinapendeza. Unaweza hizo ukaziweka katika muonekano wa zile dress code. Kwa hiyo dress code umepewa, unataka kufanya dress code, unaweza kuweka rangi ya purple au unaweza kuweka rangi ya manjano, zinakuwa ni nzuri. Na hizi rangi kama utataka watu wachanganye rangi hizi mbili, zinakuwa ni nzuri na zinapendeza. Let's say kwamba una take purple na una take na manjano, na take na zambarau pamoja na njano unaweka. Hata kama ni unafanya background yako, changanya hizi rangi mbili, utakuja kunipa matokeo baadaye, kwa sababu utaona kabisa kuna utofauti fulani hivi ukizichanganya hizi rangi mbili, manjano pamoja na purple. Kwa hiyo rangi zinapokuwa zinakuja rangi mbili, lakini unakuta rangi mbili hizo ambazo zinakuja zinakuwa zinaendana na zinaendana ili kuleta muonekano. Siku hizi mambo ya white, japokuwa sasa hivi white nayo inakuwa inachangamka, lakini siku hizi mambo ya white ama black kidogo yanaanza kufifia fifia. Unakuta ni rangi ambazo zinaanza kusemeje, labda kuanza kubebewa na rangi nyingine ili kuwa na muonekano. Unakuta kwamba siku hizi mchanganyo wa rangi ndio ambao unaleta mvuto, kama black pamoja na brown. Umeona, kama black pamoja na gold ilikuwa ni nzuri. Nikiwaeleza hivyo, unaweza kuenda kwenye GP ya Juma Jux pamoja na Priscilla, waliweka hiyo, waliweka black pamoja na gold kuwa kama dress code yao. Kwa hiyo sasa hivi unaona kama ni rangi ambazo zinachanganywa, yaani rangi ambazo zinakuwa na mvuto zinachanganywa hizo rangi mbili. Kwa hiyo unaweza ukachanganya rangi mbili mpaka rangi tatu katika dress moja. Nadhani hapo mpendo wangu utakuwa umenielewa kitu gani ninachotaka kukizungumza au kitu gani ambacho nimetaka kukizungumza. Na katika video hii I hope umeweza kuelewa kitu fulani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakieni siku njema. Bye.